Kuna taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba umeamua kujiweka pembeni kidogo na bendi yako ya Msondo Ngoma Music Band.
Ndio.
Labda unaweza kutueleza ni kwa vipi umeamua kuchukua hatua hii?
Hamna, ujue ni kijana mwanaharakati, na kwa vile pale Msondo nimeishi toka nilipoingia mpaka sasa hivi nimeishi kwenye mazingira mazuri, wale wazee wamelea mimi kama mtoto wao kabisa. Kwa hiyo nikasema majukumu ya kibinafsi ya kikazi, kuna kampuni kwa nimekianzisha inanihitaji sana nacho, na kazini nikaona kubalance vitu viwili itakuwa shida. Kwa hiyo nikawaomba wazee wamenikubalia, kwa ndo kwa ikafikia hiko ambacho sasa hivi kile kinazagazagao, lakini ni kwa amani kabisa.
Labda kwa faida ya msikilizaji hapo sasa ambaye anakusikiliza hivi sasa, labda unaweza kumdadavulia kidogo ni project gani iliyokufanya ujiengue katika bendi hii kubwa ya Msondo Ngoma?
Mimi nina kampuni ya mambo ya entertainment. Kuna baadhi ya baa kadhaa nasimamia entertainment na baadhi ya show. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kufanya kwa mapana, sababu muda wa kusimamia mambo ya entertainment ni muda ambao unaingiliana na kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya pale Msondo Ngoma. Ndio hiyo ndio sababu ya kusema si nichague moja, nipambanie hiki, sababu ukifanya hiki hiki utaharibu huku, ukifanya huku utaharibu huku. Kwa hiyo nikaona ngoja nishike njia hii moja ili nione kwa itafikia wapi, ikiwa sawa, sababu bado pale kwa wazee pale Msondo mimi nyumbani kwetu, nadhani kuondoka kwa ubaya ni maomba kwa ruksa wa wazee. Ikitokea hivyo, kama baada ya mambo kushakaa sawa, utaangalia kuomba, lakini kwa sasa hivi napambana kwa kuisimamia kampuni yangu na ikae sawa.
Lakini hili limekuja mara tu baada ya show yako ya Wandewa kufanya vizuri pale katika ukumbi wa Kisuma. Inatupa hofu kidogo kwamba huenda labda ni hatua moja mbele ya kuanzisha bendi yako binafsi itakayokusanya wazee wa zamani. Unalizungumziaje?
Yaani mimi kwa maono yangu kabisa, watu wanaonijua wengi na wanajua mimi sina ndoto ya kumiliki bendi kabisa. Kwa nimekulia katika maisha yao. Mimi tu nina ndoto mpaka kuanzia hizi kampeni za kuandaa matamasha, nina ndoto tu ya kupambania mziki huu wa dansi ambao mimi umenilea, nimeurithi. Kwa hiyo naona maisha ya mziki yanavyoenda. Sizungumzii Msondo, Msondo ni bendi kubwa, lakini baadhi ya wanamziki wengi wa dansi maisha yetu tunayajua wenyewe, lakini thamani ya kazi yetu ni kubwa. Mimi tu kwa maono yangu nikaona kumbe kuna sehemu labda naweza nikajaribu katika kufanya mziki wetu uwe na hadhi. Kwa hiyo najaribu kuandaa hivi tamasha na kuwahimiza wazee. Najua mambo yanayoyafanya na imani kila mtu akifanya hivi hivi tutautoa mziki sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa sababu mfano tu mdogo Mesa, mfano ukiangalia sisi wenye mabendi ndio sasa tunauza vinywaji vya pombe hizi za kawaida hizi local hata za nani, lakini leo hiyo ukiandaa project kwenda kuwafuata wenye makampuni hayo ya bia kuomba hata udhamini mdogo tu iwe kama sehemu ya hisani, sababu sisi ndio sababisha ya wao kuuza hivyo vinywaji kwa wingi kupita hata wao ambao wanawadhamini, inakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo mimi na nilichopima nikajua ni namna ya tuvojibrand kama watu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo wale wenye makampuni na sponsor wanasema watu wa kawaida, japo sisi tuna mchango mkubwa kwao. Kwa hiyo hii nia ya kuandaa hivi vitu, nia ni tuweke thamani yetu ile hadharani. Isiwe tu peke yake bendi kubwa tunafanya hivyo, lakini kuna project za muziki wa dansi ndogo ndogo ili tuzidi kuuthaminisha muziki wetu ambao mimi binafsi ndio umenilea na umenipa mambo mengi mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo mimi unanidai hapa, nafanya hivi kulipa deni.
Sentensi yako ya mwisho ina maana gani? Kwamba tusikutarajie tena kwenye majukwaa ya muziki wa dance kama mwajiliwa?
Yaani mimi sasa hivi nimeamua kuwa katika upande wa usimamizi wa mambo ya hayo marketing. Sasa hivi kwa huko baadaye sijajua, sababu bado na kijana naishi na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sijui huko mbele utakuwa, lakini kwa sasa hivi sina mahesabu wala sina nia ya kufanya kazi ya kuwa kama player katika jukwaa.
Umejiengua sasa pale Msondo Ngoma, lakini wakati unawasilisha maombi yako hayo ya kukaa pembeni, uongozi ulisema nini? Uongozi, wanamuziki wenzako pamoja na viongozi waliongea nini?
Unajua kikubwa ni kwa maisha, kila mtu kuna maamuzi yale mtu anaamua kuamua kwa seme, yaani sijui nieleze vipi, yaani ni maamuzi ambayo tayari kwa mwangu. Ina maana haijalishi kama mtu atachukulia kitu kikubwa tu kwamba pale mimi tumeishi nao vizuri, tumeishi vizuri wote viongozi nini. Kwa hiyo mimi tofauti nikaomba radhi kwa viongozi, kiongozi kanijibu kwa lugha sahihi kabisa na kaniombea kwa baraka huko na katika safari yangu ya maisha. Na nafikiri ndio kikubwa katika maisha. Nimefanya kazi na wazee muda mrefu, nimeona kuna maisha mengine, nikaomba wameniruhusu kwa amani. Nilikuwa nipata kwa baba, nilitoka nikaenda huku tena, sehemu zote nimepita, ilikuwa ni hivyo hivyo. Sababu najenga kitu binafsi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Taarifa hizi za wewe kuondoka ndani ya Msondo Ngoma zimeonekana kuwashtua wengi, kwa sababu mara tu baada ya kupost kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu wengi wakistuka na kusikitika, wakiwemo wanamuziki wakubwa. Vipi kwa upande wa familia, hususan baba yako ambaye ni mwanamuziki nguli wa muziki wa dance?
Kikubwa ukimwambia mtu sababu gani, mtu anaelewa. Mimi sababu yangu mimi na uchungu na muziki wa dansi. Wewe unajua meza, mimi nimezaliwa katika familia, nimekua na mpaka sasa hivi maisha yangu nategemea muziki wa dansi. Kwa hiyo mimi napoona kuna kitu naweza nikafanya, wengine tukashirikiana na wengine wengi tukafanya tukausukuma hapa tulipo, kitu kikasogea hatua kadhaa, hakuna mtu ambaye atashindwa kuelewa.
Umejengua sasa, na sasa hivi kama ambavyo mwenyewe umesema uko na project zako binafsi, tutarajie nini kutoka kwako?
Soon nitaendelea kutambulisha project ndogo ndogo nyingi, hasa sasa hivi nasimamia project inaitwa Tikisa Dance. Yaani nia yao maana yangu kwamba nahisi kama kuna namna fulani kama vile muziki tumelala, tunapiga muziki mzuri, lakini Tikisa Dance kama kutikisa baadhi ya vitu ambavyo mimi kwa maono yangu naona kama vina msingi kuvifanya. Kwa hiyo hapa Tikisa Dance nimeandaa project zipo tatu, lakini mpaka sasa hivi tumezizindua mbili. Unakuta sasa hivi ina miezi kama miwili inafanyika kule Buza Classic kule, inaitwa Tikisa Dance usiku wa marafiki, ambapo wadau ni mtu wote mwenye anahisi anaweza akaimba kama aje, ile wakati tuko open kwa kule Jumanne kule Buza. Lakini Jumamosi niliona hapo center Mwembe Yanga ya muziki wa dansi. Sasa hivi kuna nini, nikasema niite siku ya wazee, yani wazee ambao wale sasa hivi wamekaa nyumbani, walifanya kazi kubwa muziki huko zamani. Kwa hiyo nikasema niombe pale Kisuma kwa ajili ya kuendesha project ya Jumamosi inaitwa usiku wa Wandewa. Inakuwa kila Jumamosi, lakini inafanyika kila mwisho wa mwezi, lakini katikati Jumamosi zote itakuwa inaendelea hiyo. Alafu kuna nyingine ambayo ipo kwenye maandalizi, itakapokuwa tayari, kwa sababu ni mambo ya entertainment, mambo ya kibiashara, tutaiweka open. Lakini kwa mpaka sasa hivi ziko kwanza hizo mbili.